Nikamwambia bosi wangu tena inabidi tu tuiandike itoke mapema, kuna watu humu ofisini wasoma waende wakachukue dawa. Alicheka.
Mazingira ya maofisini wakati mwingine inakuwa kama kuzungurukana hivi.
Mm. Si hata HR wetu anasemaga, sema it's your own risk.
Halo, gonga sasa, watakufungulia. Lakini mimi ninavyofikiri, mimi sina hakika, kwa sababu kila mtu ana mawazo yake, lakini ninavyofikiri tatizo sio kipato.
Mm.
Labda mtu anadhani labda akitoka kwa huyu akienda kwa huyu labda kutakuwa kuna rifu fulani,
Mm.
sijui kwa kweli, kwa sababu mtu mmoja atakuwa anazunguruka na watu wawili watatu, sijui changamoto ni ipi, lakini sasa hivi mahusiano hayako vizuri.
Na bosi wangu nilishamchana, yaani nikamwambia wewe, this world is very bad, achana na hawa wanawake. And he's married na ana watoto kabisa, sijui wanne sijui wangapi. Sasa nikamuuliza, what do you lack from your wife? Sababu kilichopo kwa mke wako ndo tunavyo wote humu. What do you lack?
Lakini mi nadhani sina hakika, ndio nasema make kila mtu ana uelewa wake juu ya mambo.
Mm.
Unajua, unaweza ukarudi. Mi kuna rafiki yangu mmoja ndio nimesikia utaarabu kwake. Tulikuwa tunaenda na gari, akatuambia kwa nia njema tupite nyumbani, kuna dokumenti niichukue. Basi tukaingia, sasa jamani, njooni tusalimie, tukakaa kwenye kochi.
Mm.
Sasa alipoingia ndani, mke akawa anaimba nyimbo. Tunajua mtu anafika wageni karibuni, ni habari za huko, hiyo ikawa haipo.
Ni taarabu mwanzo mwisho.
Taarabu mke mlingoti chuma, bendera chuma. Mara tunasikia na jamaa yetu naye anaimba kitambaa cha katani, kamba ya nini. Haya, tukatoka, hata ile jamani wageni karibuni na nini haipo.
Chai nini?
Tufika kwenye gari, jamaa kavumilia, mwisho akaamua kusema jamani, mmesikia. Ikifika saa 12 pressure inapanda, narudi vipi nyumbani?
Maneno
Sasa akasema huyu mwanamke kabla sijamuoa alikuwa ananiheshimu kama nabii hivi. Alivyoingia tu nyumbani
mambo yakabadilika.
mambo yamebadilika. Sasa mtu kama yule anaweza akaona da, kama amepata sehemu anaenda taarabu, anapokelewa vizuri, anafanya vizuri, mi sifikiri kama atakosa kwenda.
Yeah.
Nafikiri kuna vitu kama hivyo.
Lakini sasa pia shida ya mental health imekuwa it's a big problem. Kuna shida sana
Yaani discipline kwa kweli hakuna.
na uchumi pia unasababisha.
Ya, uchumi ni kweli, lakini kama maisha yetu ya watu weusi kula mlo mmoja miwili, sifikiri kama ni ndio milo yetu. Sidhani kama miongoni mwetu wengi
Mm.
kuvumilia tu maisha ndio nategemea kila mtu na jinsi anavyopokea na nini, lakini basi sidhani kama wanaume wa sasa hivi wanaonga hela za kutosha.
Mm.
Taweza ukashangaa kakupiga bomu wewe mwenyewe.
Mm. Wengi sana.
Haya sasa faida iko wapi?
Sasa kama wewe alisababisha hiki, mimi ndo nilikuwa nampa hela.
Haya sasa.
This life no balance.
Yaani unatafuta wewe na unamuonga wewe.
Nahangaika mimi na kipindi hicho nilikuwa nimeajiriwa mkataba. Kwa hiyo yani yeah, all is well. Mhm.
Changamoto.
Mm, changamoto sana.
Changamoto mno kwa kweli. Sasa
Mhm.
nisikilize. Tulipima kipimo wakati ulivyoenda si wapi, ukasema umepima.
Mm.
Hapa tukapima ikawa imerudi positive.
Mm. Mm.
Nikakwambia nenda kaongeze
Limao.
limao. Mi kwa mtazamo wangu, na unathibitika kwa watu wengi wenye mafuta na acid, wakitumia limao wanakuwa negative. Sasa moja, ungepunguza mwili au ungepunguza mafuta kama una dhamira ya kuishi negative, na mafuta ungeachana nayo. Alafu mi ningekushauri usitumie mara moja, tumia kama kawaida mpaka utakapoweza kupunguza mafuta kwa kiwango cha kutosha. Negative kwako itakuwa ni kitu muhimu sana, yaani neno positive kwako itakuwa haipo katika hivi vipimo ambavyo vinatumika nchi zetu za Afrika. Lakini ukiendelea na mambo ya mafuta, usitafuti mchawi. Mchawi wako atakuwa ni hivyo vitu viwili, kujaribu kuepukana navyo. Haya, negative hiyo.